Walimu, hamasa sina mchango mkubwa. Washangilie wenzao, imbeni nyimbo zenu, changamkeni. Yaani msiingie tu mo kiuoga uoga, hapana. Nyinyi hapa mna uwezo, mko mnakimbia mchaka mchaka. Mnakimbia mnaimba, hata hapo huko mnaenda mnaimba. Ndio muda huo, muda wa michezo, hakuna muda wa kuwa sio kanisani pale wala masjidi. Hapo ni nyimbo, mnaingia kwenye mechi mna nyimbo, mmemaliza mnaenda kuwapa hamasa wenzenu mna nyimbo. Sawa sawa? Wao sasa hawa wapi? Ah, Buhigwe. Bwana. Kwa hiyo hata mtakapoingia ndani ya uwanja mmechangamka tayari na bado mnaendelea kuwachangamsha na wenzenu. Walimu, simamieni hilo. Na waamini sana walimu wa football kwa sababu sisi ndo morali na vitu vingine ndo kazi yetu. Sawa sawa? Kwa hiyo fanyeni na watu wengine nao waingie huko. Yaani kule ni kuchangamka, furaha tu kwa kwenda mbele, sio kiunyonge unyonge. Objective yetu ni ushindi. Objective yetu namba 1 ni ushindi, objective namba 2 ushindi, objective namba 3 ushindi. Objective yetu namba 1 ni nini? Ushindi. Namba 2 ushindi. Namba 3 ushindi. Kwa hiyo ni ushindi tu. Kwenye michezo yote lazima tuende tukafanikiwe. Yaani tunaenda kupambana, usikubali. Yaani usikubali, jitahidi. Ongeeni, ambizaneni, jitumeni, shirikianeni, mnatoka na ushindi kwenye michezo yenu. Sawa eh? Faida za michezo ukiachana na hili ambalo tunalisema objective, kwanza inakufanya uwe na afya ya akili na mwili, na ambao mimi nimewasisitiza hapa muwe mnamshukuru Mungu na kumuomba. Lakini michezo sasa hivi ni ajira. Wapo watu wamefanikiwa kupitia michezo na nyinyi mnawafahamu. Nilikuwa naongea na watu wa football jana pale. Wanajua kama klabu bingwa imechezwa juzi na aliyeshinda ni nani? Si umesikia? Hiyo ajira. Kwa hiyo wale wachezaji wa Al Ahly wana nini hiyo? Si wana hela? Lakini tuna Simba, tuna Yanga, tuna Azam, tuna Mashujaa, si tuna timu gani? Hizi zote zilizokuwa kwenye Premier League. Hizi zote ni ajira, wale watu wanacheza kwa kulipwa. Kuza kipaji chako, jitunze, kuwa na nidhamu. Hii ni ajira kwako. Lakini michezo inatengeneza marafiki. Mimi leo hapa nina marafiki karibia ya 78, nyewe nyote ni marafiki zangu. Sisi tulikunywa wote juice pale na biskuti. Kwa wakati mmoja nimetengeneza marafiki 78 ambao nilikuwa sijuani nao. Lakini sasa hivi nyinyi wote ni marafiki zangu. Tukikutana huko mtaani huyu ataniita mwalimu, huyu mwalimu, mwalimu. Sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia ni faida ya michezo.